Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, niko mbele zako Bwana kupitia neno lako. Nijaze nguvu za Roho Mtakatifu, na watakaona neno hili Bwana liwajenge na kutenda kazi ndani ya maisha yao. Ni katika jina la Yesu tukiomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atukuzwe. Niko mbele zako ndugu yangu, nina neno la Mungu mikononi mwako kusema kwamba tuzungumze maneno ya Mungu katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Maana tuna safari ya kwenda mbinguni. Maana ndio maana agizo kuu limekwenda kwa watu ya kwamba tusikose kukumbushana maneno ya Mungu. Katika siku ya leo, ndugu yangu msikilizaji, neno la Mungu tutalipata katika Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu, ili sura yake ya 13 na ya yake 22. Hapo ndipo neno la Mungu tutakwenda kulipata asubuhi ya leo. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Naye alikuwa akipita katika miji na vijiji, akifundisha katika Samaria yake kwenda Yerusalemu. Mtu mmoja akamuuliza, "Je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache?" Akawaambia, "Jitahidieni kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambieni ya kwamba wengi watataka kuingia wasiwezi." Amen. Neno letu ni kusema kwamba wengi watataka kuingia lakini wasiwezi katika ule mlango wa kuingia mbingu, wasiwezi. Mtu mmoja alimuuliza Bwana Yesu Kristo ya kwamba, "Bwana, mbona wanaookolewa ni wachache?" Bwana akamwambia ya kwamba jitahidieni kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana wengi watataka lakini wasiwezi. Neno letu ni kusema kutaka lakini usiwezi. Unataka kula chakula lakini usiwezi. Una mavazi ya kuvaa lakini usiweze kuvaa yale mavazi. Hapo kuna neno la kujiuliza ndani ya maisha yako. Wewe Mkristo wa kwenda mbinguni, unataka kuingia katika mlango mwembamba lakini usiweze. Kila ambacho kitasababisha wewe usiingie katika mlango ulio mwembamba, wewe mwenyewe unakijua. Kama chakula kimekuja kama fulani kula chakula, unasema nina njaa lakini siwezi kula kwa maana siwezi. Hapo kuna kiulizo ambapo mwenyewe unaweza kujiuliza, kwa nini nisiwezi? Kwa nini nisiwezi kula chakula na mimi nina njaa? Nataka niingie lakini nisiwezi. Hapo kuna kitu kinasababisha wewe usiingie katika mlango ulio mwembamba. Maana ni maisha yako ambayo unaishi wewe hapa duniani. Maisha yako ni mabaya, unatumikia miungu, unatumikia dhambi, unasengenya wenzako, unaua. Ndani yako hamuna upendo. Hiyo ni agizo ambayo Yesu aliulizwa na mtu mmoja. Hiyo ni mfano wa Yesu Kristo kwetu sisi wa Kristo. Usiweze kuingia katika mlango ulio mwembamba. Ni nini kitakufunga usiingie? Ni dhambi. Unatoa mimba, wewe ni malaya, unachukua waume za watu ama wake za watu. Hapo kuna ulizo ambapo mwenyewe unaweza kujiuliza ndani ya maisha yako. Tuna safari ya kwenda mbinguni, tunakumbusha neno la Mungu, maana yote tumeshayasikia, lakini tunakumbusha ndugu yangu, ninataka lakini nisiwezi. Ni kitu gani? Ni dhambi. Uliua, ulisengenya, ulitia sumu mtu akafa. Tupo Marekani, muda huu tupo Marekani, kila mtu anataka apate. Tunakwenda kwenye makampani huko, tunasenganya, tunachukiana. Mwenzako akipendwa na bosi unamchukia mara moja. Hiyo yote ni vifungu vya kufunga safari yako ya kwenda mbinguni. Na kuambia ya kwamba tuna safari, usijisahau. Maana nimefika Marekani sitakwenda Kujua kama nina safari. Unajidanganya mwenyewe, unajidanganya ndugu yangu. Ninataka kuingia katika mlango ulio mwembamba, lakini nisiweze. Hapo kuna kitu ambacho kinanifunga mimi. Labda wewe hautake kuishi kwa amani na watu. Ndani yako mnajaa unafiki, unafiki, unafiki. Na mnafiki ni muuaji. Utakwenda wapi ndugu yangu? Utakwenda wapi? Maisha yetu ni mfinyo, inalinganishwa na ua la kondeni. Uchanua asubuhi, jioni unyauka, utupwa motoni. Hayo ndio maisha yetu. Fanya bidii, fanya nguvu, hiyo siku itakapofika kwako uweze kuingia katika mlango ulio mwembamba. Maana hiyo ndio wajibu ya Mkristo. Mkristo aliyeokoka anajitenga na dhambi. Kama ni kusenganya, unaacha. Kama ni vikao vibaya, unajitenga navyo. Maana Zaburi 1:1 nasema ya kwamba heri mtu asiyokwenda katika shauri la wasio wake, wala kusimama barazani pa wenye mzaha. Mtu huyu analinganishwa na mti uliopandwa katika vijito vya maji. Majani yake yanapendeza, majani yake hayanyauke. Ndo maisha ya Mkristo. Usiende katika vikao vibaya, mashauri mabaya, itakupotosha. Simama katika msimamo wa kwenda mbinguni. Una safari, hata upendeze, ubadilishe nguo kila wakati na kila dakika. Una safari, macho yako yanaona kila siku. Jitahidi kuingia katika mlango ulio mwembamba. Huu ni mfano kwetu, ni mfano kwako na mimi. Ndugu yangu, asubuhi ya leo nimekujia na neno la Mungu ya kwamba unataka kuingia lakini usitaki. Ninaweza kula lakini nisiwezi. Nataka kuvaa lakini nisiwezi kuvaa. Hapo kuna kitu ambacho kinakufunga usiwezi. Ni dhambi zako unafanya. Kama ulikuja Afrika unatoa mamimba, kufika pa Marekani unatoa mamimba, unaua watu. Ndugu yangu msikilizaji, neno hili libaki kwako, neno hili ulitendee kazi. Usisahau ya kwamba kuna safari. Safari ipo kila mara, safari ipo kila siku. Wewe usijidhanie ya kwamba nimefika hapa eti mimi nimefika. Hapana, haujafika. Unayo safari ya kwenda mbinguni. Unayo safari, kama sio mbinguni ni kuzimu. Maana usiwezi kuingia katika mlango ulio mwembamba, ni kuzimu, unajitayarisha mwenyewe. Ukiona mwenzako hautaki muone. Mwenzako akifanikisha, wewe hautaki mwenzako afanikishe. Unataka nini na ndugu yako? Tayarisha maisha yako ya baadaye. Hapa hakuna maisha. Tuna maisha ya milele ni mbinguni, ambao Bwana amekwenda kutuandalia mahali. Ukisoma Yohana sura yake ya 14 inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mumwamini Mungu, mniamini na mimi. Maana nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, na kama ni asinge kuwepo ningali waambia. Ndugu yangu, tuna makao hapa, hakuna makao ya kukaa. Usijisaulishe kwa maana umefika Marekani. Ulikuja Afrika ukati unabomoa watu huko, machonganishi, mauaji, kufika hapa huko vile vile unasimamia vyumba wa kanisa, vyumba wa maombi kila siku, unabadilisha makanzu meupe, lakini ujue mambo ya kanzu nyeupe ni alama ya utakatifu. Sidhani unajivalia tu, usidhani ya kwamba unajivalia tu. Weupe ni alama ya utakatifu. Weupe ni alama ya utakatifu ndani ya moyo wako. Umefika Marekani au badilike, uko pale pale. Kama ni kusengenya, kama ni kuua, kama ni nini, uko pale pale. Utakwenda mbingu ya nani? Utaingia mbingu ya nani? Yesu anasema ya kwamba tutataka lakini tusiwezi, na hiyo ni laana kwa Mkristo. Mkristo wa kwenda mbinguni anajua kujioji, anajua kujioji maisha yake. Nimefanya dhambi, nimekosea ndugu yangu, nimekosea rafiki, nimekosea jirani. Unamwendea unasema, ndugu, tukae chini, nimekukosea. Hiyo ndio maisha ya kwenda mbinguni. Hautoweza kuingia katika lango la mbingu na wewe unasengenya, unaua, unatoa mimba, unatiliana masumu. Na wengi hapa Marekani wanakuja kukaa tu ya kuma, mimi ni mchungaji, mimi nina ndoa, lakini sio ndoa yake. Huyu mchungaji sio wake, anaparamia tu. Hiyo yote Unajizuia njia ya kwenda mbinguni. Lakini kila siku ni kanisa, kila siku nyumba ya maombi, kila siku kusimamia mikutano, kila siku. Una hatari, una hatari ndugu yangu, una hatari. Unataka kuingia lakini hautaweza, kwa maana umefungwa na dhambi. Dhambi ya uzinzi, dhambi ya uzinifu, dhambi ya ukahaba, dhambi ya kuua, inakuua, inakuingiza jehanamu. Lakini usijisahau ya kwamba hapa Marekani kuna makaburi, watu wanakufa kila wakati. Ulivyotoka Afrika unafanya magomvi na watu, nyumba za watu kubomoa, kutabiri mambo ya uongo. Ndugu mpendwa, una hatari, una hatari. Hatungebadilisha kanzu za rangi nyeupe, za rangi ya njano, za rangi nyekundu, kama hujafanya mambo ya tofauti ya kukiri dhambi zako, au tuingia katika lango la mbingu, au tuingia uzima huko na jehanamu ipo. Watu wengi wamekwenda mbinguni na kuona jinsi kulivyo, wengi wamekwenda jehanamu na kuona jinsi kulivyo. Sasa unataka nini? Vitu vyote vipo wazi. Ukitaka kwenda mbinguni, jioji dhambi zako. Kuingia katika ule mlango ulio mwembamba ni kujioji dhambi zako. Ndugu mpendwa, ndugu msikilizaji, utakwenda kwa nani? Utaishi kwa nani? Maisha ya hapa ni ya muda mchache kitambo, muda mchache kitambo. Hauna maisha hapa duniani. Maisha ya hapo imefungwa, imefungwa. Tunakuja kuona mwanga wa dunia tu, lakini tunapokwenda ni mbinguni, tunapokwenda ni mbinguni. Hapo ndipo maisha yetu tutakaa sisi wa Kristo. Lakini agizo kuu inasema enendeni, enendeni mkafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu na kuwabatiza katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ndio agizo kuu, au kuagizwa kuteta mwenzako, wala wivu na fitina, wala unafiki. Unapoona mwenzako tu ni kumwangalia kijicho tu. Unapomwona hivi haumpendi kabisa, amekufanya nini? Mwenzako amekufanya nini? Kama amezaa watoto, Mungu amempa. Kama watoto wamesoma, Mungu amempa. Kama amefanikisha magari na manyumba mazuri, Mungu amempa. Usitukie mwenzako bure, na wewe tafuta. Alikupa akili Mungu, akakupa maarifa, amekupa nguvu Mungu wetu. Kwa nini kuchukia ndugu yako? Maana hali ya Waafrika ni machukizo tu kila wakati. Atatukia mwenzake bure, ataua mwenzake bure, mtoto wa mwenzake bure. Hiyo ndio maisha ya Waafrika, hiyo ndio maisha yetu. Tuko Marekani, tujikerebeshe. Tumekuja hapa ili kufanywa upya. Kama ni pesa tunatafuta, tufanye miradi, tubuni kwetu miradi, tujenge manyumba, tuombee nchi yetu. Wengi hawaombee nchi yetu tena, wameshafika tayari, wameshafika tayari. Lakini ujue mtu na kwao, mtu ni kwao. Nchi yetu ni nchi ya Kongo. Sisi wa Afrika, sisi wa Afrika, nakwambia ndugu yangu, ubuni miradi ya kusomesha watoto, maendeleo ya kuendeleza nchi yetu, maendeleo ya kuendeleza Marekani. Shauri watoto wako kusoma, watoto wa majirani wasome. Hiyo ndio maendeleo Mkristo anayo, au kuachiwa masengenyo kila siku, jua maombi, makanzu ya nyeupe, ya njano unabadilisha, lakini ujue alama ya utakatifu ni weupe. Alama ya weupe ni utakatifu. Inawezekana unavaa kanzu tu, lakini ujue kama kanzu ina alama yake. Alama ya weupe ni utakatifu wa moyo wako. Ujue hivyo. Ninakushauri, kanzu hizi wengi wanazivaa tu kwa maana haonekani, lakini ndani yake amejaa chuki. Mwenzake akihubiri kwake ni chuki, mwenzake atembee kwake ni chuki, mwenzake afanye lolote lile ndani yake apendezwe na mwenzake. Utakwenda wapi? Anasema huwezi kupenda Mungu haujapenda ndugu yako. Hauwezi kumuona Mungu yule na haujaona ndugu yako. Unajidanganya mwenyewe, na kwa pia unajidanganya. Fanya hatua. Unataka raha, hapa kuna raha. Raha ni mbinguni, ile ya kuishi maisha ya umilele ndio kuna raha, lakini hapa hakuna raha hata siku moja, hata sekundi. Utakuwa na mwenzako sasa hivi unasikia mwenzako amefariki, hiyo ni raha. Hapa kuna maisha. Hata kutaabisha mwenzako, hata Kutaabisha, kutesa mtu mwingine. Maana watu wengine wanachukua maisha ya wengine kama wao ndo Mungu. Mtaa wote anataabisha mwenzake, popote atakwenda anataabisha mwenzake, na huyo ni Mkristo. Hakuna Mkristo wa namna hiyo. Mkristo anafika sehemu anashauri watu, anashauri watu, jamani, kukaa hivi hapana, masengenyo masengenyo, mauaji mauaji yasiyokuwa na maana, mauaji mauaji, dhambi ambazo zisio na maana. Nakwambia ndugu yangu, tafuta kuingia katika mlango ulio mwembamba. Huko wazi wa Yesu, aufungwe. Unataka yoyote wa kuingia aingie, ili aende kuingia katika lango la mbinguni. Usijitaabishe na dunia, eti nimefika, ninatembelea gari kila siku najikwatua mwili. Hapa hakuna hivyo. Duniani ni mpito, duniani ni mpito ndugu yangu. Hata tutembelee magari, hata tufanye nini, hata tujenge, hata tununue manyumba, sisi wote tunapita. Hata kutaabisha ndugu yangu, hata kutesa ndugu yako. Hata hivyo wengi wanatesa wenzao mioyo, wanatesa wengine mioyo. Makanisani hawaoni, makanisani hawasalimiani, vyumba vya maombi hivyo hivyo. Akishavaa kanzu tu yeye ndo Mungu. Wewe uko Mungu na unajaza fitina ndani yako. Wewe sio Mungu, wewe sio Yesu Kristo. Hata ubadilishe rangi za makanzu, alama ya weupe ni utakatifu. Kama ujue unavaa kanzu tu, alama za weupe ni utakatifu. Kama ulikuja unauana Makongo, Maafrika, Matanzania, kufika hapa eti nifungue chumba ya maombi ili nionekane, itakula kwako, utajiju. Kuna jehanamu na mbinguni. Mungu ametayarisha zamani, hautabadilisha. Ubadilishe tu hali yako ile ya kutenda dhambi, ile tu itakuingiza katika uzima wa milele, itakuingiza katika lango la mbingu. Ni pazuri ndugu yangu, ni peupe, panapendeza. Wengi wanakwenda wanarudi, wengi wanakwenda wanarudi. Tulikuwa kule Kongo kwetu Afrika, Mama Rebeka wa Mienge alikuwa anapanda anarudi anashuka. Mama Mariamu alikuwa Munyarwanda, anapanda anashuka. Hiyo yote ni alama, ni dalili za kule ambapo tutakwenda sisi watakatifu. Hata mimi nimeshaona ni pazuri, ni pazuri sana. Hata kubeba na dunia hii inapita, inapita, inapita. Shikamana na Ukristo, hata mambo ya wivu, hata mambo ya mauaji. Mwenzako akifanya hivi kwako ni kosa, mwenzako afanye hivi, yaani upendezwe na ndugu yako kabisa, lakini kila siku nitamuona Mungu au utamuona Mungu. Mnafiki aonage Mungu. Mnafiki analinganishwa na muuaji. Yule mchawi mlozi anaua watu ndio mnafiki. Maana anapokujengea katika roho yake hautakijua, hautakutambua hata sehemu moja. Wana unajua ni ndugu yako, kumbe ndani yake anakujengea madhara ya ajabu. Ndugu yangu, unataka nini? Unataka nini ndugu yangu? Nakwambia ya kwamba kama unataka mbingu, mbingu ni ya watakatifu. Mbingu ni ya watakatifu. Mbingu ni ya watakatifu. Mbingu ipo, mlango uko wazi wa Bwana. Mlango uko wazi wa Bwana. Alama ya weupe ni utakatifu. Alama ya weupe ni utakatifu. Usijidanganyisha kwamba mimi navaa kila maombi nabadilishaka, kila mkutano nabadilishaka. Mimi mpaka nivae njano leo, nivae ya nyeupe. Alama ya nyeupe ni utakatifu. Alama ya nyeupe ni utakatifu. Usijisumbue na makanzu. Makanzu inakuonyesha utakatifu. Ukiri kama una hali ya uchoyo, ya uchonganishi, unatoka hapa, badilisha. Hata uzishone kanzu 100, hazitabadilisha hali yako ya mbaya sana. Hazitakubadilisha hata siku moja. Badilisha hali yako. Alama ya weupe ni alama ya utakatifu. Alama ya weupe ni alama ya utakatifu, ndugu yangu. Nakwambia weupe wa moyo watakwenda kuona mbingu. Neno letu ni kusema kutaka kuingia lakini usiwezi. Kutaka kuingia katika lango lakini usiwezi. Yesu akasema jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba. Lakini wengi watataka lakini hawasiwezi.
Wengi watataka lakini wasiweze kuingia, na hiyo ni ole sana kwako, ni ole ndugu yangu, ni ole mpendwa. Nataka nimalize na wewe, nitamaliza tena kwa maombi, kwa maana nimeanza na maombi, tena nitaomba Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimesimama mbele zako Bwana, tena nitaomba Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimesimama mbele zako Bwana, kama ulivyonikwenda kunituma ili niweze kulitoa neno lako kwa ajili ya mataifa Bwana. E Bwana, umenichagua ukatia sauti yako ndani mwangu, ukatia ndani yangu kazi yako Bwana. Nimetangaza neno lako asubuhi ya leo, lifikie watu wako, walitafakari kwa makini, walitendee kazi Yesu, maana neno ni lako, mimi ni sauti nikinena tu. Asante kwa maana nimetimiza Bwana. Ni katika jina la Yesu tukiomba na kuamini.